Haleluya. Na wasalimu wote kwa jina la Yesu. Niombe kwamba ufungue kwenye Biblia ulionayo Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11. Kama umefika, naomba nisome katika jina la Bwana Yesu. Walikwenda kila mtu nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni. Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa kizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimuone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Biblia inasema kulikuwa na tukio ambalo wote mnalifahamu, lakini leo nataka nizungumze kitu ambacho sijawahi kukihubiri katika maandiko hayo. Inasema kesi yako inapokuwa mbele za jaji Yesu, Yesu anapokuwa ameketi kuwa jaji kwenye kesi ya kwako inayokuhusu. Mungu ameleta jambo hili kwa sababu kuna watu wana kesi. Naposema kesi, si lazima uwe shtakiwa na mtu mahali. Kuna kesi tu shetani amekubandika. Jina la Yesu libarikiwe. Wewe shetani amekubandika, wewe utafanya kila kitu atakachofanya, lakini hutafanikiwa. Wewe parangani uparanganavyo, lakini hutafanikiwa. Haleluya. Hiyo kesi inatakiwa ije kwa huyu jaji, itatatuliwa tu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna wengine wana kesi zinazosema hutakaa uzae mtoto. Hiyo nayo nikija kwa jaji Yesu nayo itatatuliwa tu. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Kuna watu ambao shetani amewaandikia kuonewa tu, lakini nazo zitatatuliwa leo kwa huyu jaji Yesu. Haleluya. Nazo Yesu atazitolea maamuzi. Leo ni siku Yesu anataka atolee maamuzi ambayo ya mambo yamesimama kwa muda mrefu, yamesubiri maamuzi ya muda mrefu, watu hawajajua hatima, wanajiuliza mwisho wa jambo hili ni lini. Yesu anataka kufanya maamuzi ya mambo yaliyopoteza uwezo kuamliwa. Kama unajisikia kesi fulani inayotakiwa kuhudhuria mbele za Yesu, changamka moyo wako, leta faili lako kwa Yesu tayari. Leta faili yako mbele ya Yesu tayari. Jina la Yesu libarikiwe. Yesu anatoa hukumu leo. Yesu jana yake alikuwepo hapa hekaluni. Baada ya huduma zote zilizoendelea, Biblia inasema kila mtu akaenda nyumbani kwake. Yesu alikuwa hana nyumbani kwa kwenda, bila shaka yeye akaenda mlima wa Mizeituni. Kwa sababu Yesu akiwa Yerusalemu alikuwa anakuja kama mgeni zaidi. Mahali mwenyeji zaidi palikuwa Galilaya. Alikuwa anaishi huko zaidi Galilaya. Kijiji chao cha Nazareti kiko Galilaya. Maeneo mengi alihubiri na rafiki zake kina Petro alikuwa anatokea ni huko huko Galilaya, na Petro alikuwa na nyumba pale Kapernaum. Yesu mara nyingi alikuwa anaenda analala nyumbani kwa Petro Kapernaum. Lakini akija Yerusalemu, kama akwenda Bethania kwa Lazaro, analala mlimani Mizeituni. Kwa siku hiyo alikuja, alienda Mizeituni.
Kule Mizeituni aliporudi kesho yake asubuhi, akaanza kufundisha kama ninavyofundisha sasa hivi. Katikati ya mahubiri ya mafundisho, wakaja watu wanafanya jambo halitarajiwi. Sema halitarajiwi. Wameleta kesi katikati ya mahubiri. Haleluya. Wanaleta vita katikati ya amani. Wanaleta mgogoro katikati ya habari mbaya. Jina la Yesu libarikiwe. Wanaleta mashtaka katikati ya utulivu. Yesu anasema neno lake katikati ya watu wengine wanasikiliza, mara wakaja na watu hao wanakuja sio wadogo, ni wakubwa. Wanaitwa waandishi na Mafarisayo. Waandishi na Mafarisayo walikuwa viongozi wakubwa kwenye dini ya Kiyahudi. Haleluya. Viongozi wakubwa, wasomi, walimu wa sheria, wakaja mbio, wanakiuka utaratibu katika ibada. Yesu yuko katikati ya ibada, yuko anafundisha watu. Mara watu wakaja na vurugu, halafu sio wadogo, sio watoto wavuta bangi, ni watu wazima kabisa, wasomi, viongozi. Wakaingia katikati ya ibada, katikati ya mafundisho, wakayakatisha na vurugu. Tumeleta mtu hapa. Haleluya. Yesu akakatisha mafundisho aliyokuwa anaendelea nao. Wale watu wakaanza, mtu huyu tumemkamata na zini, Torati nasema tumpige mawe, wewe unasemaje? Yesu Kristo, wale ambao mmeshafika fika kwenye kesi za mahakamani, mnajua kuna mambo ukifanya mahakamani wanakutia hatiani hata kama ulikuwa si mshtakiwa siku hiyo. Wanakuambia umedharau mahakama. Simu yako ikilia katikati ya kesi zinaendelea, ukaliza simu, unaweza usirudi. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Au ukaanza maongezi mengine wakati jaji ukanasikiliza kesi, unaweza usiondoke hapo ukarudi nyumbani tena. Jina la Yesu libarikiwe. Umedharau mahakama. Kwa Yesu akaona watu wamekuja wana namna ya kuingia sio yenyewe, na halafu wanataka kumtia na jaji hatiani. Jaji, wewe tunakuunganisha na kesi hii hapa, na wewe mkosaji. Jaji Yesu akaamua kutowajibu, akasikiliza hoja, halafu anaandika chini. Sema anaandika chini. Hakuna mtu anajua alikuwa anaandika nini, lakini bila shaka alianza kuandika baada ya yale mambo alizungumza. Unajua watu wakizungumza kesi, watu wanaandika kile kinachoandikwa mwisho kinakuja kuitwa mwenendo wa kesi. Sema mwenendo wa kesi. Jina la Yesu libarikiwe. Yesu akaanza kuandika mwenendo wa kesi. Hawana nidhamu, hawaheshimu mahakama, wanataka kumuunganisha jaji na mtuhumiwa wote kwenye kesi moja. Jina la Yesu libarikiwe. Yesu akaanza kuandika mambo pale, mwenendo wa ile kesi namna utakavyokuwa. Wakati Yesu anaendelea kuandika pale, Biblia inasema wakazidi kumhoji, wakazidi kumuuliza, vurugu ikaanza, wanaendelea kumuuliza, mbona haujibu? Ongea sasa. Yesu anaandika. Kumaliza kuandika aliyotaka kuandika, akawainukia akamwambia, ambaye hajawahi kutenda dhambi hata mmoja miongoni mwenu awe wa kwanza kumpiga jiwe huyu mama. Wale watu wakagundua, kama nilivyotangulia kusema, wakagundua tumeshakosea mahakamani, ili tuwe salama kabla kesi hatujageukia, ngoja tuondoke. Jina la Yesu libarikiwe. Niko hapa kutangaza hivi, kama kuna mambo uliinuliwa yakakuinukia akataka kukuzidi kimo, yote mwenendo wake ulikuwa unalizwa usiku, ulishasingiziwa lile na lile, ulishachokozwa namna ile, ulishatukanwa, yote hii kwa jina la Yesu na kwa madaraka nilionayo katika mamlaka ya Yesu Kristo, yanaingizwa kwenye mwenendo wa kesi hiyo ambayo leo lazima ifike mbele za Yesu kwa hukumu katika jina la Yesu. Mambo amekufanyia shetani yote, mwenendo wote, walikutukana, walikuita wewe sijui wewe ni nani, sijui majina walikupa yasiyotamkika sawa sawa, yote hawakuwa wao ni shetani, lakini shetani na waliounganishwa na shetani wakafanya aliyofanya, yote inaingia kwenye huu mwenendo wa kesi. Yesu akaiandika. Jina la Bwana libarikiwe. Ikaandikwa, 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 na ile ya kwako imeandikwa kwa jina la Yesu. Walivyokutukana usidhani haikuandikwa, walivyofanyia ile ufukuzwe kazi usidhani haikuandikwa, hata ile imeandikwa kwa jina la Yesu, hata ile iko kwenye maandishi kwa jina la Yesu. Ambia jirani yako changamka. Ambia jirani yako changamka, kesi yako inafika mwisho.
Katika jina la Yesu. Pokea mtazamo mpya wa jambo lile. Jambo lile anza kulitazama katika sura hiyo kwa jina la Yesu. Anza kulitazama katika mtazamo huo kwa jina la Yesu. Oh, haleluya. Biblia inasema alipowauliza hivyo wakaondoka mmoja baada ya mwingine wakaisha. Walipoisha, kumbe Yesu alipomaliza kuwauliza akaendelea kuandika. Zamu hii haandiki tena mwenendo, anaandika hukumu yenyewe. Haleluya. Haleluya. Anaandika hivi, huyu mama anastahili kuachwa huru kwa sababu ametii andiko linalosema watakushtaki, wewe utakaa kimya, utanyamaza kimya na Bwana atakupigania. Tangu anamshtaki hajaongea. Kwa hiyo mimi ndio mtetezi wake. Kwa niko tayari sasa kumtetea, na usije yani jaji ndiyo pia mtetezi wako. Unashindwa kutokea wapi? Ambia jirani yako, jaji ndio mtetezi wako. Haleluya. Maandiko anasema utanyamaza kimya na Bwana atakupigania. Yule mwanamke si kwamba hakuwa mkosaji, hatujui kama kweli ni walichosema kilikuwa sahihi au si sahihi, hiyo hatuendi huko. Lakini kama alikuwa mkosaji, bado alisimama mbele za Yesu kama aliyesimama mbele za mwamuzi wa kweli. Wanamshtaki ya uongo na ya kweli. Mwanamke yuko kimya, anasema nimeshasimama mbele ya mhukumu wa haki, atanihukumu kwa haki. Nimesimama mbele za mhukumu wa rehema, atanionea rehema. Nimesimama mbele za mwenye kutoa msaada, atanipa msaada. Nimesimama mbele za mwenye huruma, atanihurumia. Sina haja ya kusema, atasema kwa ajili yangu. Haleluya, haleluya. Akakaa kimya. Na ndiko ninasema ukikaa kimya, utanyamaza kimya na Bwana atakupigania. Musa aliwaambia nyamazeni kimya, simameni imara, muone wokovu unaokuja. Bwana atawapigania. Wamisri mnaowatazama hamtawaona tena. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Kwa Biblia inasema mwanamke akasimama kimya, haongei. Wanaondoka, mwanamke hasemi. Yesu naye anaandika. Jina la Yesu libarikiwe. Anaandika maamuzi. Haleluya. Leo kuna maamuzi yanafanyika kwenye mambo fulani fulani. Leo kuna maamuzi yanafanyika. Leo aliyekuvurugia ndoa, leo maamuzi yanafanyika. Aliyekufukuzisha kazi, leo maamuzi yanafanyika. Aliyekutupia majini, leo maamuzi yanafanyika. Aliyekuroga, leo maamuzi yanafanyika. Aliyekudhurumu, leo maamuzi yanafanyika. Aliyefanya kilichofanyika chochote, leo maamuzi yanafanyika. Katika jina la Yesu wa Nazareti. Mungu, pokea, maamini Bwana Yesu Kristo. Natangaza katika neema ya Mungu, natangaza katika mafuta ya Roho Mtakatifu, natangaza katika madaraka ya Mungu, leo maamuzi yanafanyika katika jina la Yesu. Utashangaa kuna watu mkitoka hapa kabla jioni mtaanza kunipigia simu kunipa ushuhuda. Mchungaji, mambo umesema yameanza. Kuna watu mtanipigia simu leo jioni kuniambia, Pastor, mambo umesema leo yameshaanza tayari. Kama shetani amesema utakufa kwa kansa, maamuzi yamefanyika, hufi kwa kansa kwa jina la Yesu. Hiyo kesi imeshafika kwa mwenyewe. Haleluya. Mwanamke yule amebaki mbele za Yesu. Yesu akajiinua akamkuta. Kamuuliza, wengine wako wapi waliokuwa na kushtaki? Hawapo. Na mimi ndicho nimekuja kuhubiri hipo. Utawatafuta hutawaona tena. Hawapo. Hawapo. Sema hawapo. Sio hawatakuwepo. Nasema hivi, hawapo. Umenielewa vizuri? Kuna mambo hata kama ulikuwa unasikia dalili hayapo. Kuna kichomo ulikuwa unasikia dalili hakipo. Hakipo. Hivi ninavyozungumza hakipo. Walikwambia sijui vipingili vya mgongo vimepishana, sijui vimesuguana, vimefanyaje? Hakipo. Ukipenda sikiliza hata sasa hivi. Ukipenda kagua hata mgongo wako. Kama nishakwambia kuna kitu cha namna hiyo, kagua hata sasa. Hakipo. Jina la Yesu libarikiwe. Hakipo. Hawapo. Jina la Yesu libarikiwe. Hawapo. Mambo yalikuwa na kustress, yanakutia msongo, yanakujaza hofu na jaa msongo. Hayapo. Anauliza wako wapi? Hawapo. Wameondoka. Kuna mazingira ataelewa Mungu anavyotisha. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya.
Nimalizie kwa kusema hivi. Yesu akamaliza kuihukumu ile kesi kwa kumwambia, hata mimi sikuhukumu. Haleluya. Hata mimi sikuhukumu. Kesi yako imekuja mbele zangu, ilikuwa inakutaka ufe na kuhukumu kutokufa. Ilikuwa inakutaka ufilisike na kuhukumu kutokufilisika. Ilikuwa inakutaka ndoa yako ivunjike na hukumu ndoa yako idumu. Ilikuwa inakuhukumu upoteze kazi na kuhukumu kupanda cheo. Ilikuwa inakuhukumu kufa kwa magonjwa, mimi na hukumu upone katika jina la Yesu.